Mtazamaji, karibu tena siku nyingine, siku ya 4 mwezi wa 4 mwaka 2023 ndani ya NTV Sasa. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri. Tunazo saa 2 za mazungumzo na vile vile taarifa zetu kutoka kwa wanahabari kote kote humu nchini. Mtazamaji, karibu sana, nikufahamishe taarifa ambazo tunazifuatilia kwa ukaribu sana. Taarifa nyingi ambazo tutakuwa tukikuletea, lakini baadhi ya hizo ambazo nitakuletea mwendo wa saa 7, saa 1 jioni na saa 3 usiku utakuwa ukiletewa ni kwamba Rais William Samoei Ruto amekuwa na mkutano. Mkutano huu ulikuwa ni masuala ya kijamii ambako amesema wale ambao hupokea zile fedha za kina za wazee watakuwa wakizipokea sasa kila mwezi kabla ya wale ambao ni watumishi wa umma. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia kwa ukaribu sana ni hii. Mwelekezi wangu kinipa taarifa hiyo nyingine ni kwamba waziri wa kilimo Mithika Linturi yuko na kikao hapa Nairobi. Kikao ni kongamano kuhusu mfumo wa chakula, taarifa ambayo tunafuatilia pia. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia kwa ukaribu sana ni kwamba naibu inspekta mkuu wa polisi anatafutwa. Anatafutwa kwa nini? Sababu kuna mahojiano na viongozi kadhaa 12 ambao wanafanyiwa mchujo leo au yale mahojiano. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia mtazamaji ni hii. Rais William Samoei Ruto kutoka kikao ambacho kimekamilika muda mfupi uliokamilika atakuwa akielekea kule Rwanda ambako atakuwa na kikao baadaye mwendo wa saa 10 atakuwa akizungumza na mwenzake kutoka Rwanda, Rais Paul Kagame. Na kwa sasa sababu Leila Mohamed yuko nchini Rwanda, tuzungumze naye Leila Mohamed, na naelezwa kwamba sio Leila peke yake, tuko nao Kevin Mutai, tunaye Leila Mohamed na vile vile tuko na Fatma Bugu. Hii leo tunazungumzia kuhusu athari za utalii humu nchini. Namuona Kevin Mutai ameshaketi kuzungumza na wale ambao ni washikadau katika sekta ya utalii kule kwenye kaunti ya Mombasa. Fatma Bugu atakuwa akizungumza na wafanyakazi, wapiga biashara kule kwenye ufuo, atakuwa akituelezea. Lakini kwa sasa twende nchini Rwanda ambako Leila Mohamed yupo. Leila, tueleze tunatarajia nini kutoka kwa rais baadaye baadaye leo?
Asante sana Fred. Hapa katika mji wa milima 1000, yani kwa Kiingereza inafahamika kama the Land of a Thousand Hills, ni eneo ambapo rais wa Kenya anatarajiwa kuwasili alasiri ya hii leo. Atakutana na mwenyeji wake Rais Paul Kagame. Wawili hao, kulingana na taarifa ambayo imechapishwa na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, watakuwa na mazungumzo mengi. Nimeweza kuzungumza na wenyeji wangu hapa, inaonekana huenda Rais Ruto akazuru maeneo tofauti baada ya kikao hicho kuzungumza na mwenyeji wake. Inatarajiwa baadaye siku hii ataweza kuelekea katika eneo ambalo wamezikwa zaidi ya watu 100,000 au 250,000 ambao walifariki katika janga hilo la mwaka 1994, ambapo wengi wameshuhudia kwa miaka mingi na kuja kufika hapa. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa 29 kuadhimisha janga hilo, na inatarajiwa kufanyika mwendo wa Ijumaa wiki hii, ambapo watu kutoka hapa Rwanda na vile vile Jumuiya ya Afrika Mashariki wataweza kuhudhuria. Fred, vile vile Jumuiya ya Afrika Mashariki itasheheni katika mazungumzo kati ya viongozi hao wawili. Kumbuka kwa sasa jumuiya hiyo imetuma vikosi vyake vya ICRAF katika taifa la DRC, mashariki mwa taifa hilo, na vile vile swala la uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa yale ya Rwanda na DRC, na vile vile mengi zaidi kuhusiana na biashara, diplomasia, uhusiano wa kijamii kwa karibu zaidi, na mengi zaidi yanatarajiwa kutokea katika eneo hili la Kigali, Rwanda, ambapo tutaweza kukupakulia taarifa kamili baadaye. Fred.
Leila Mohamed kutoka moja kwa moja kutoka kwenye nchi ya Rwanda, taarifa ambayo nafuatilia kwa karibu sana. Kutoka Rwanda sasa tuelekee kwenye kaunti ya Mombasa ambako Fatma Bugu yupo. Sijui unazungumza na watalii hivi sasa au Fatma unazungumza na wale ambao ni washikadau katika sekta ya utalii? Sema nao.
Lakini yuko
The club.
Katika hoteli ya Intercontinental Hotel Mombasa, ambapo hapa wiki chache zilizopita tuliweza kuwa hapa na wahusika katika hoteli hii, washikadau wakuu katika sekta ya utalii, waliweza kusema kwamba sekta hii imeathirika sana tangu kuwepo kwa maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini na kuleta hofu na taharuki miongoni mwa watalii, ambao ni hali ambayo iliweza ama ilifanya baadhi ya watalii kuweza kushindwa kufika katika mahoteli ambayo tayari Walikuwa wameweka bookings.
Mama. Billion. Everyone. Mtu Umeingia meeting. Anakwambia chini yote tena. After the
Kwa hiyo katika hoteli hii tutaweza kuzungumza na mshikadau ambaye ni meneja wa mauzo katika hoteli hii, Moses Mtegi.
Ni Travelers. Nakumbuka ile siasa
Naam, ukituambia tu hivi sasa taswira ya hii hali ya kusitishwa kwa maandamano na jinsi sekta hii ya utalii ilivyo kwa sasa, unaweza kusema nini?
tukisema tufungue Beach Roads. Tulikuwa karibu tuangushe restaurant. Unaona ukiingilia pale kwa bank.
Kwanza ni kushukuru kwamba ndugu yetu Right Honorable Raila Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto wameweza kuona ni vema kuleta amani katika nchi yetu. Kwa kweli kufikia wiki jana mambo ilikuwa mbaya zaidi, lakini vile demonstrations zimeweza kukatizwa kwa sasa, tumeanzia kuona matumaini. Kwa wale wageni ambao walikuwa wamefanya bookings na sisi hawakuwa na njia ama mwafaka kutafuta nafasi ya vile wangefika Mombasa, lakini kwa sasa tunaona angalau kuna mwangaza at the end of the tunnel. There's some light at the end of the tunnel. Because those people could have cancelled their bookings from yesterday and today, actually they are not cancelled. So we are hoping they are going to get means that they, if it's the conventional means of maybe the SGR and ndege, so the others may occupy. They feel they are safe. Kwa hivyo kwetu tunasema ni shukrani kwa hawa wakubwa wetu wa siasa walionea ni vema, tafadhali waweke hiyo the two issues kando ili tuweze kufaidika kama Wanakenya.
Pale awali ulikuwa umetaarifu kwamba kuna baadhi ya mahoteli ambayo yalilazimika kupunguza idadi ya wafanyikazi kutokana na ile hali ya maandamano ilivyowezesha baadhi ya watalii kucancel booking zao, hivyo kwamba idadi ya watalii ikaweza kupungua kwa kiasi fulani. Kwa hiyo katika hoteli hii umesema kwamba kuna matumaini sasa baada ya kusitishwa kwa maandamano, labda mipango gani mmeweka ili kuboresha sekta hii ya utalii hasa katika hoteli hii?
Kwa kweli tulikuwa tumeanzia kupunguza idadi ya wafanyikazi. We are not off the hooks because kumaanisha kwamba the demonstrations were cancelled the last actually yesterday, let's say it's yesterday. There were no demonstrations yesterday. There are no miracles to happen between now and the weekend, for example. It's another journey we are starting to see how we will cover. Yes, the bookings can go up with about 10-20% because the damage is already done. Those people don't done their bookings, for example, the last 1 week or 2 weeks with demonstrations. Ni kidogo sana tunaonelea ile percentage imeenda juu. Kwa hivyo kweli kuna wale we are going to call back to work, a few, a smaller number, but at the long run, we are looking at the bigger picture now. How do we pick up from where we were to take the numbers where we were before, before the demonstration started.
Asante sana. Labda tuongee tu na baadhi ya watalii ambao wako katika hoteli hii. Kulingana na washikadau katika sekta hii walisema kwamba hivi sasa wanategemea domestic tourism na ndiposa wengi waliojaa hapa ni watalii kutoka humu nchini. Kwa hiyo ukianza kwa majina yako mzee, labda tuambie tu unaitwa nani na umetoka sehemu gani hadi kufika hapa?
Mimi naitwa Maina na nimetoka Nyeri na nimeletwa hapa na watoto yangu nipumzike kama mzee wangu.
Naam. Tuliona kwamba kulikuwepo na maandamano, taswira ikabadilika, joto la kisiasa, ukosefu wa usalama. Labda jambo hilo lilikuathiri vipi wewe kama Mkenya hasa ambaye umefika katika kaunti hii ya Mombasa kujivinjari?
Okay. Wakati tulikuwa nasikia kuko na maandamano, tulikuwa tunaogopa sana, maanake hatungeweza kuja hapa. Hata hasa hii watoto waliniambia watapoteza baba yao Nairobi, hapa Mombasa. Niliwaambia kukiwa na maandamano nitaweza kweli? Akaniambia itatulia, na sasa ndio tuko hapa. Na mimi naona uchumi pia kwa vile itakuwa sawa sawa kwa vile hawa wakubwa wetu president na Bwana Raila Odinga wamesikizana, na kweli tunaona uchumi itakuwa sawa sawa.
Naam. Asante sana. Na dada, ukisonga karibu, kwanza kwa majina yako, labda kwa nini ukachagua Mombasa?
Kwa kusema kweli, kwa majina naitwa Eunice Maina, mostly sikai huku. So I was planning for a vacation and the first thing I was affected was I had to change my dates for travel. I was supposed to arrive on a Monday, but I had to change my flight. So iliathirika kweli. So and then my bookings, I had done some bookings around Nairobi, but so because of maandamano, I felt like since I wanted to bring my parents, I felt like it's not going to be
safe, like hatujui venye tunaendelea. So that's why we decided like Mombasa is much more safe, na ndio tukakuja. So tumeshukuru like wameamua kusikizana, tumerudi like kama kawaida. Yeah.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, taswira ndio hiyo, wageni pamoja na washikadau katika sekta hiyo ya utalii wameweza kuelezea kwamba ni hali ambayo ni sekta ambayo iliweza kuathirika zaidi na maandamano haya, lakini hivi sasa kuna matumaini huenda sekta hii ikaendelea kuinuka, hasa ukiangalia kutoka janga la COVID-19. Huu ndio mwaka ambao watalii wengi ama washikadau wengi katika sekta hiyo walikuwa wanasema kwamba itaweza kuinuka kwa kiasi kikubwa, lakini maandamano yakaweza kuzima. Lakini kwa mengi zaidi tutakuwa tunatembelea pia wafanyabiashara katika maeneo ya fukwe za bahari waweze kutuelezea ambao wao wanategemea watalii kufika maeneo kama hayo wameathirika vipi na haya maandamano. Lakini kwa sasa narudi kwako.
Shukran sana Fatma Bugu, utakuwa nawe baadaye baadaye, lakini kwa sasa mtazamaji, ni kuvushe moja kwa moja hadi eneo ambako Kevin Mutai yupo anapiga gumzo kwa sasa hivi na washikadau kwenye sekta hii ya utalii, wakituelezea je, pwani ya Kenya wameathirika kivipi na hali ya maandamano ambayo tumeshuhudia kwa jumla ya wiki mbili ambazo zimepita. Kevin Mutai, kazi kwako.
Safi kabisa, Fredrick Mwitiriri. Mtazamaji, tutakuja kwako moja kwa moja kutoka kaunti hii 001 Mombasa na ukanda nzima wa pwani, mtazamaji, unajulikana kama kitovu cha utalii na mengi yanaendelea, wadau kuboresha sekta hii. Pia vile vile kumekuwa na changamoto kadha wa kadha ambayo imeweza kuathiri pakubwa sekta hii ya utalii. Kwanza kabisa kuangazia kwanza na maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa wiki chache zilizopita, na hapa niko na wadau hapa Mombasa ili kuweza kuchanganua zaidi jinsi ambavyo sekta hii imeweza kuathirika na maandamano. Na hapa katika mkono wangu wa kushoto ni Victor Shitaka ambaye ni mwenyekiti wa chama cha KCTA. Upande wangu wa kulia ni Sam Ikwaye ambaye vile vile ni mkurugenzi ama afisa mtendaji katika chama cha KAHC. Watatueleza ni vyama hivi vipi hivi ambavyo wanasimamia, lakini kwanza nianze na wewe Shitaka, upande wangu wa kushoto, tueleze maandamano yalifanyika, ni pigo ipi ambayo iliweza wale watalii ama wadau katika sekta hii utalii mliweza kuhisi vipi baada ya maandamano ama wakati wa maandamano, ilikuwa na pigo gani katika sekta hii ya utalii?
Kwa kweli tuliumia sana katika sekta ya utalii. Unajua Coast Mombasa ndo hub ya tourism, na kukiwa na maandamano yote, kukiwa na mchafuko wote katika nchi, kitu ya kwanza ambayo inasumbuliwa ni utalii. Utalii Mombasa uliharibika kabisa, business ilienda chini. Hata sasa wakati wa Easter tuwakuja Easter, mahoteli hazijajaa. Ndio kuna sababu zingine, lakini maandamano ilichangia sana hiyo.
Naambiwa kiasi cha hata baadhi ya ndege na hata meli kuweza kusitisha safari za kufika humu nchini.
Ukiangalia, tuanze na hapa kwetu tu, SGR haijajaa kama kawaida. Kisha kulikuwa na meli ije tarehe 6 na wageni 700 karibu 800 ije hapa ikae siku mbili, ili cancel, imeenda Zanzibar. Sasa wameongeza siku ile watakaa Zanzibar. Kulikuwa na meli ingine kubwa ilitoka Hispania ilikuwa ije, na hata hiyo meli ilikuwa imebook, walikuwa na watu karibu 800 kwa 1000, wamesha book katika hoteli moja hapa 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 karibu. Wamebook katika hiyo hoteli siku 5 day rooms, siku 5 watu 800 plus, siku 5 ime cancel. So waona hiyo imetuharibia kazi kabisa.
Sababu una vipi maandamano haya yalikuja vipi na yakaathiri vipi sekta hii ya utalii?
Ni changamoto tuseme, kwa sababu sekta ya utalii ni sekta ambayo inanawiri kunapokuwa tu na ustawi na usalama. Kwa hivyo tashwishi yoyote ama vurugu yoyote ambayo inatokea katika eneo ambalo ni kivutio, ni kwamba inaathiri watu ambao wangetaka kuchukua likizo. Na sasa imevuruga kwa mipango kwamba shughuli za Easter zimeweza kuvurugika, kumaanisha kwamba watu wengi ambao labda wangepata ajira katika kipindi hiki watakosa ajira ile. Wale ambao wanafanya supplies katika sekta ya utalii, mahoteli, wataweza kukosa pato lao. Lakini la muhimu ni kwamba wageni wengi ambao walikuwa wamepanga kuja katika mfumo huu, kumbuka kwamba huwa kunakuwa na vilele kadhaa katika sekta ya utalii, hususan vitatu. Kilele kimoja ni hiki cha Easter, Jinsi ambavyo imeweza kuelezwa na chairman ni kwamba idadi ya wageni ambao tunatarajia sasa itaweza kupungua, na wengi ambao wanakuja kutoka katika soko la ndani ambalo domestic market. Nikumbuka kwamba tangia virusi vya COVID tumekuwa tunajaribu kudiversify na kuweza kuangalia soko la ndani. Ni hao middle class na soko la ndani ambalo limeweza kuathiriwa pakubwa na vurugu ambayo imeweza kutokea. Lakini tunaweza kusema kwamba tunafurahi kwamba kuna afueni kidogo kutokana na kusitishwa kwa maandamano hayo. Tutajaribu kuona ni kipi tunaweza kufanya kuweza kuokoa ama kusalvage hali ilivyo sasa.
Shtaka, tukizingatia hilo, kumekuwa na nuru, maridhiano, mtagusano baina ya Raila na Rais William Ruto iliweza kufika kiasi cha kwamba wameweza kusitisha yale maandamano. Je, pengine kama wadau ni nini hasa mwatarajia ikizingatia kwamba ni serikali mpya, vile vile ni mle msimamizi wa wizara husika ambaye wizara ya utalii na wanyamapori, waziri yule ni waziri mpya pia. Ni kipi ambacho hasa wadau mwatarajia kupata baada ya hali hii ya usitofahamu kuweza kutatuliwa?
Kwanza amani, kusikuwe na vurugu nchini, kuwe na peace, kuwe na amani, kuwe sasa na masikilizano, watu warudi kazini. Ni kweli tumepata CS mpya, na yeye kusema kweli yuko focused kabisa na mambo ya tourism. Nikwambia katika mkutano ambayo tulikuwa naye, tukiangalia the former CS, tukisema tulikuwa tunatarajia wageni wangapi, alikuwa anasema tupate in 5 years tusijui tupate wageni milioni 1, milioni 3, ifike milioni 4. Huyu minister ametuambia yeye anataka tufanye kabisa tupate milioni 10 in the next 3 years. Kwa hivyo wako na focus kupata tourism. Juzi juzi rais amesafiri, ameenda kutafuta investment ndo watu waje hapa, na hiyo itatusaidia kazi. Waona kama investment zinakuja, mnaona mahoteli, watu walikuwa wanataka kujenga mahoteli Nairobi, wanataka kutengeneza mahoteli Coast. Na nikisema hivyo mimi na furaha kitu moja, unaona kuna mahoteli zingine hapa wamedecide hata kama kuna tabu, sisi tutaendelea ku renovate hotels. So kuna hoteli mbili tatu wameanza ku renovate sasa, kwa sababu wanajua Kenya is an important destination, watu wanataka kuja Kenya. Na sasa that hii mkutano watu watakubaliana amani ije, tuangalie kama cost ya living iende chini, kwa sababu cost ya living lazima iende chini ndio watu wakwe na pesa kidogo ili waweze kusafiri. Lakini mimi nafurahia sana kutakuwa na mikutano, watasikizana, ilete peace and calm into this country. Kitu kimoja tu nataka kuongeza, wakati wa Pasaka kawaida huwa shule ziko kwa likizo, so ya, zimefungwa. So hii kutokuwa na wageni wengi pia, hii watoto kuwa shule pia imechangia, kwa sababu watu katika Pasaka huja familia, so hiyo imechangia pia kwa business. Ningependa tukienda mbele turudishe shule into the proper terms, ndio watoto pia watoto waweze kuja wapumzike huko.
Soko la humu nchini sasa, na hapo tunaelekea Sam.
Yes.
Je, pengine wadhani kama serikali kupitia zile idara ambazo kama vile KTB imeweza kufanya iwezavyo pakubwa hasa kuweza kupigia upato sekta hii ya utalii sio tu humu nchini bali pia katika ngazi za kimataifa,
Ni kweli departments ambazo tumekuwa nazo zimekuwa na changamoto mingi, lakini tunaweza kusema kwamba zimejaribu kuzingatia rasilimali ambazo zimekuwepo na mipangilio ambayo wameweza kuwa nayo. Kuna mwamko mpya katika wizara, kuna waziri mpya, kuna department mpya, kuna watu tofauti tofauti katika zile nyadhifa ambazo wameanza mikakati tofauti tofauti, na tunafurahi sana na mikakati ambayo imekuwekwa kuhusiana na KTB kuweza kuuza soko la ndani, kampeni ambayo inaendelea domestic market nzuri, ushirikiano ambao KTB na department hizi zimekuwa nazo pamoja na wadau ni jambo mpya ambalo tunashuhudia zaidi kulinganisha na mfumo ambao tumekuwa nao na waziri ambaye ametoka. Ni kwamba sekta ilikuwa inahisi kwamba kulikuwa na utengano na kwamba kulikuwa na wadau tofauti ambao walikuwa muhimu kuliko wengine, lakini kwa sasa mikakati ambayo imewekwa ni kwamba kuna kuhusisha wadau zaidi, na ni jambo ambalo tunatazamia litaweza kuleta wengi katika meza ya kufanya maamuzi na kusaidia kuweza kuuza eneo letu kama kivutio cha watalii.
na pengine ni kama mambo yepi ambayo pengine kama wadau mnahisi yafaa kutekelezwa ili kuweza kuwavutia wale wawekezaji na vile vile watalii kuweza kufika humu nchini?
Kwa watalii kwanza ni kuweza kuangalia gharama za uwekezaji. Kenya imesemwa kwamba ni destination ambayo ni expensive kwa mwekezaji, ikikumbuka kwamba kuna sheria nyingi ambazo mara nyingi zinapelekea gharama za kufanya kazi iwe juu. Na mara nyingi hizi gharama basi zitaweza kusinikizwa kwa mgeni, na ndio sababu ni muhimu sana serikali za kaunti kuweza kuangalia ada zake, kuweza kuhakikisha kwamba zile ada haziko juu kulinganisha na maeneo mengine, zile ushuru ambazo zinaweza kutozwa. Shughuli za kazi kwa kawaida, kawi iko ghali sana Kenya, na tumeweza kupata shinikizo kwamba karibuni tena kawi itaweza kuongezeka. Leba, kazi, kuajiri na sheria za leba ziko ghali sana, ukiweza kumbuka kwamba NHIF, NSSF ni vipengee ambavyo vinaendelea kuongezwa na serikali na bunge, na hii inaweza kuongeza gharama za kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo ikiwa zitaweza kuangaziwa, ni kwamba mwekezaji ataweza kupata afueni kuweza kuwekeza katika nchi yetu. Kwa watalii ni kuweza tu kufungua soko. Competition iko juu sana, lakini jambo la kupendeza ni kwamba tuna mfanyikazi ambaye anapendwa sana Kenya. Kuna rasilimali ambayo ni natural ambayo inavutia sana, na hivyo tu ni kuipolish kidogo na kuiweka maridadi na kuweza kuizungumzia. Mara nyingi tunasahau na kuweza kuzungumza, kukosa kuzungumza na kuuza kwa njia ambayo itaweza kupanua na kuweza kuleta wageni wengi. Na vile vile pia kuweza kuangazia diversification. Wageni tunao wengi katika maeneo mengine mengi, na kuweza kuangalia soko jipya. Kwa mfano, kuna huyu mtalii wa kisasa ambaye ni mchanga, ambaye anasafiri kipindi kifupi lakini za sana. Mtalii wa kitambo alikuwa anasafiri, anachukua muda kusafiri, lakini anasafiri muda mrefu, wiki mbili uko naye. Lakini kwa sasa we have a younger tourist, mtalii ambaye anataka kuja siku chache. Hivyo inamaanisha kwamba lazima tuweze kuwa na vivutio tofauti tofauti ambazo zinakuwa exciting kwa mtalii wa kisasa.
Sasa na pengine tushitaka pengine tutajie ni vivutio vipi ambavyo vinapatikana katika maeneo ya pwani na hata katika baadhi ya maeneo tofauti humu nchini ambavyo wadhani pengine zafaa kuweza kuangaziwa pakubwa ili kuweza kuboreshwa kikamilifu.
Kwanza nakubaliana sana na ndugu yangu Sam kwa sababu Kenya sasa ina diversify. Previous CS alikuwa amebobea sana kwa mambo ya beach na safari, lakini sasa tuna diversify. Kuna culture, kuna nchi zinakuja hapa Kenya zinasema zinataka kupromote culture, they want to see the new cultural effects. Kuna kila saa watu wanaongea mambo ya ile migration ya wildebeest, which is a fantastic phenomena. Lakini kweli unajua hapa hapa coast kuna ile migration ya nyangumi, kuna the whale migration between July and September. Nyangumi bwana, samaki mkubwa kama I can't even say, lakini hatuangazi, we are not putting it out there. So cultural tourism ita grow, heritage tourism ita grow, na sasa wanataka kufungua area zingine, Kakamega, wanataka kuangalia Kisumu, wanataka kuangalia other areas ndo to diversify hapa Kenya. Nikiangalia coast kuna mimi nimejua kwa sababu najua kidogo juu ya KTB, wanataka kuangalia entertainment ilikuwa imeisha sana, ilikuwa imepotea. Zamani kulikuwa kuna lot of entertainment facilities. Waona hawa the younger people wale wanakuja sasa, si watu wa kwenda kwa room na kulala. Hawa wanataka kutoka entertainment, nataka hiyo. Kuna kule Bofa kuna zip lining, kuna mountain climbing, kuna a lot of activities zile wanataka kufanya, na hizo zote zinafunguka. Kitu kizuri sana ile nimeona na mambo ya KTB ni wanaenda county to county, wanaweka all the CECs wa tourism pamoja ili tufanye kazi pamoja. Sam amesema kweli, zamani KTB ilikuwa pale na wadau ndo stakeholders wanakuwa kando, lakini sasa wana engage, wanasema pamoja tutafanya aje, what do you want to see us do, na hiyo itatupeleka mbali.
Kando wanaleta pamoja. Na kwa wakati mwingine pia nakumbuka kama sijakosea, aliyekuwa waziri wa utalii Najib Balala aliweza kuweka baadhi ya juhudi kama vile kuweka incentives ili kuweza kuvutia ndege kutoka mataifa mengine. Pengine juhudi kama hizo zitasaidia
Muhimu sana kwanza ni kuallow ndege za nje international zikuje hapa coast. Hiyo itafungua sana. Unaona kuna watu wengi wanataka kuja hapa coast. Na nikisema coast, okay, hub ni Mombasa, lakini ndege hazikubaliwi kuland Mombasa, zinaambiwa ziende kuland Nairobi. Lakini najua kuna team kutoka KCTA, kutoka KT, kuna watu kabisa wanashauri na wanaongea na serikali ili tuweze kupata ndege zikiland hapa Mombasa.
hapa Mombasa.
Nimejua kuwa kutoka, is it next week, unajua Lufthansa Inakuja Kenya, inakuja mara Nairobi, inakuja mara mbili kwa ama mara tatu kwa wiki.
Kwa wiki.
Lakini nafurahia kusema kutoka tarehe 15 itakuwa nakuja kila siku mwezi huu kila siku, lakini itakuwa ina land Nairobi.
Mwezi huu
So tunaomba pia kama wanaweza kuja wana land Mombasa, itasaidia sana.
JKIA. Aha. Itasaidia. Aha. Basi mtazamaji, bado kuna mengi kuhusiana na mada hii ya leo katika sekta ya utalii, lakini kwa sasa ningependa tu kuchukua muda mapumziko mafupi, lakini tutarejea na mengi zaidi kutoka hapa Mombasa.
Oh, you're here.
Friends becoming family. Home-cooked meal, ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers.
How can you think that about me? I am so embarrassed right now.
If I didn't know that you were capable of doing that, then I wouldn't be pointing a finger at you right now. Besides, your perfume gave you away that night.
My perfume? You don't think that it's probably because it's stuck to your clothes, Diego?
You don't need to tell me more lies because I know that it was you.
Get out of my house! I have nothing to say to you anymore.
But I do.
This was the man that destroyed your aunt's life.
You haven't had enough of saying vile things about me, haven't you?
Get out!
Head over heels.
Suntop, a fun new world of flavor, fruity freshness in every sip.
Yana, you should work on your act, or you'll get caught.
Leave me the hell alone.
What did I say? I just called you by your real name. Stop fighting me. The real Anna never acts like this.
Have you suddenly lost all your manners when you got married to that rich guy? Lyuba, please stop it now. Don't you guys see how much she has changed? It's getting worse every day. You've never been like this before.
Lyuba, I'm sorry.
To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap.
Dettol soap with Germ Defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's Germ Defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
Oh, you're here. I'm going to coat it. You're going to take your oxtail and then you're going to brown it.
Cascadia Apartments at Two Rivers Development in Nairobi with an Easter offer of 500,000 shillings discount. Price start from 9.2 million. Call us today on 0742 342 722 or text Cascadia to 22365.
Mtazamaji, Maji, tunaendelea tu na mahojiano ambayo yanaendelezwa na mwanahabari wetu Kevin Mutai kutoka kwenye ufuo wa bahari Hindi kule Mombasa, ambako anazungumza na washikadau katika sekta ya utalii. Masuala ni mengi ambayo yametokelezea wiki jana, lakini hapa kwenye studio ni naye Nurdin Kagai, wakili ambaye tutazungumza naye baadaye baadaye. Lakini kwa sasa nikupeleke kwake Fatma Bugu ambaye anazungumza na wale ambao wamefika Mombasa, wanabiashara ambao wanapiga biashara. Je, waliathiriwa kivipi kutokana na maandamano ambayo yalikuwa yanaandaliwa wiki mbili zilikuwa zikifuatana? Fatma, zungumza nao.
Naam, moja kwa moja labda tuende tu kwa mzee wetu ambaye anafanya biashara katika fuo ya bahari hapa. Ukianza kwa majina yako, umeathirika vipi na haya maandamano ambayo hivi sasa yameweza kusitishwa?
Kwa majina yangu naitwa John Musili. Maandamano imeniathiri kwa sababu mimi mwenyewe nategemea watalii wa kutoka bara, sehemu za Nairobi, na huko Nairobi ndiko maandamano yalikuwa kwa mengi sana. Kwa hivyo watalii wa Nairobi hawakuweza kufika hapa pwani kwa sababu ya kutuletea makazi.
Naam. Kama ninavyoona hapo unauza vikaragosi, labda mpiga picha wetu anaweza kuonyesha hapa. Labda kipindi kile ambacho hivi sasa tunaelekea msimu wa Easter, labda uuzaji wako ukilinganisha hivi sasa na hapo awali ulikuwa vipi kutokana na wateja?
Kutokana na vile wateja hawakuja, uuzaji wangu ulikuwa duni sana, lakini kwa sababu saa hii ni Easter, natarajia watu watakuja sana kutoka bara na nitaweza kuuza vizuri. Yeah.
Naam. Ombi lako labda kwa serikali na washikadau wa utalii ni nini?
Mimi ombi langu kwa serikali, ningetaka serikali mwanzo itufanyie marketing na mambo kama haya yako ya maandamano waweze kuelewana haraka ili tusizidi kuathirika upande wa kitalii.
Naam.
Kwa sababu watalii wakiona fujo zile ziko kwa nchi, wengi wanaogopa kuja.
Naam. Naam, sina mengi kutoka hapa. Kama alivyoarifu mzee wetu ni kwamba yeye tu ni mmojawapo ya taswira ambayo inaonyesha jinsi sekta hii ya utalii ilivyoweza kuathirika na maandamano ambayo hivi sasa yameweza kusitishwa. Lakini ukiangalia pale kuna boti pale, tumeweza kuongea na mmoja wao pale akisema kwamba hivi sasa watalii hakuna, na hoteli nyingi katika mji wa Mombasa ama mkoa wa Pwani kwa jumla wanategemea domestic tourist ambao hivi sasa idadi ni kidogo, lakini wanatarajia kwamba idadi yao itaweza kuongezeka kutokana na hali ya kwamba maandamano yameweza kusitishwa. Hivi sasa tunaelekea msimu wa sikukuu wa Pasaka na miongoni tu mwa sherehe mbalimbali, wakitarajia kwamba pia wataweza kupata bookings kwa wingi, lakini kwa umoja kama alivyokuwa ameeleza mwanahabari mwenza Kevin Mutai pamoja na washikadau ambao waweza kuongea nao, wameweza kuelezea tu mengi kuhusiana na sekta hii, na nitamrudisha kwake Kevin Mutai waweze kuelezea kuhusiana na suala hili kwa kina kutoka upande wake. Kwako Kevin.
Asante sana mwenzangu Fatma Bugu kutoka ufuo wa bahari hapa hapa Mombasa. Mtazamaji, shukran tena kwa kuungana nasi na tuendelea na mada yetu kuweza kuchanganua changamoto na vile vile ubora wa sekta ya utalii humo nchini, na wageni wangu hapa Shtaka na Sam, tuko hapa kuzamia swala hili zima. Na Shtaka, nikurudi kwako. Hivi majuzi tuliwaona wale wabunge kutoka bunge la kitaifa kuhusu masala ya utalii waliweza kufika ukanda huu wa pwani. Walianzia Kilifi, wakazuru chuo cha Ronald Ngala kule, wakafika kwenye ufuo tofauti hapa Mombasa, wakaenda hadi Mama Ngina. Je, kama wadau mlihusishwa na ziara hii na walikuwa wanalenga nini hasa?
Kwa ni sad kusema wadau wa tourism hawakuhusishwa. Wao kuja kuangalia whatever it is walikuwa wanaangalia ni vizuri ndo tuweze kuboresha the areas there, lakini hawakuhusisha wadau wa huku, and that was very sad because kuna vitu zingine sisi tuwaelewa ambao tuko huku that tungeweza kuwasaidia, lakini hakuhusisha wadau. So we want to ask that next time wanakuja, please uhusishe wadau wa hapa the coast. Yes.
Na sasa mnahisi pengine serikali pengine kupitia wizara husika inayosimamiwa na Penina Malonza waziri, mnahusishwa katika Utengenezaji kama vile tuseme sera za kuweza kuboresha sekta hii, mnahusishwa kama wadau?
Tunatazamia kwamba kule kuhusisha kwa wadau kutaongezeka na kutakuwa zaidi. Ikumbuke kwamba waziri amekuwa katika ofisi kwa kipindi kifupi sana. Hawa ma PS na hawa wengine ambao wanafanya kazi naye wameweza kuingia ofisini chini ya mwezi mmoja ambao umepita, na sasa kwamba sasa wizara nzima imeweza kukita. Matazamio yetu na matarajio ni kwamba tutaweza kuwa na vikao tofauti tofauti na hawa different office holders ili kwamba tuweze kuangalia mikakati ya kuweza kuendeleza sekta hii. Tofauti sana na yule predecessor wa Malonza ambaye alikuwa Mheshimiwa Balala, alifanya mchango wake, lakini kulikuwa na gaps nyingi sana kuhusiana na stakeholder involvement, hususan kwa wale watu wa kawaida na mtu wa chini. Kumbuka kwamba pia serikali ambayo tuko nayo mamlakani ni ya Kenya Kwanza, inapeana uzito sana kwa mtu wa chini.
Mtu wa chini. Aha.
Tunatazamia kwamba hii itawezeshwa kwa wadau wote kutoka kwa beach operators, kwa wale ambao wanafanya homestays, kwa wadau wote ambao wanafanya vipengele tofauti tofauti katika sekta ya utalii. Kumbuka kwamba hii ni social science, masuala ambayo yanagusa maisha ya mtu kwa wa chini kwa njia moja kwa moja, kwamba kutaweza kuwa na kuhusishwa zaidi.
Na kuna hili shirika la jumuiya ya kaunti za Pwani ambayo yanaangazia masuala tofauti katika ukanda huu wa Pwani, kaunti zote sita, na naamini kwamba pia utalii ni mojawapo wa zile sekta ambazo pia wanaziangalia.
Naam. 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 Naam.
Kama JKP, ni kipi hasa mnahisi kwa sababu naamini kwamba ina uwezo wa kuweza kuwafikia wawekezaji kule nje, kwa sababu pia wanapokea udhamini wa kiasi fulani kuweza kuwekeza katika sekta hizi tofauti za hapa Pwani. Ni nini hasa, ujumbe gani ambao unaweza kuwapatia usimamizi wale wasimamizi wa idara hii ya JKP? Naamini kwamba mwenyekiti wa sasa ni gavana wa Kilifi, Gideon Mung'aro.
Jumuiya za kaunti za Pwani kama jumuiya ama muungano wa Afrika Mashariki ambayo inatakikana kuwa kwanza na political goodwill, kwamba viongozi kwanza waweze kuelewa mada hususa ya eneo ambalo wanawakilisha.
Aha.
Kumbuka kwamba sekta ya utalii kitega uchumi cha muhimu sana na ndio backbone ya eneo hili. Kwa hivyo matazamio ni kwamba kwanza wataweza kuelewa wana malengo gani kama viongozi, ili kwamba yale malengo yaweze kuhakikisha kwamba yanaweza kuletwa katika bunge zao.
Aha.
Jambo la kusikitisha, kwa mfano, jumuiya ya kaunti za Pwani zimekuwa hapa kwa miaka 10 ya kwanza ya devolution, lakini cha kushangaza ni kwamba kufikia sasa hakuna hata moja ya hizi counties ambayo imeweza kupitisha mswada wa kuweza kudhibiti fuo, kwa mfano, kuhakikisha kwamba kuna miswada ya kuweza kuangalia kwamba fuo ikiwa kwamba ni eneo moja ambalo limeweza kugatuliwa na katiba, kwamba kwa miaka 10 hakuna kaunti moja imeweza kupitisha zile sheria, licha ya kwamba wadau tumeweza kufanya kazi kuweza kuwarai, hata kuweza kuandika zile bills na kufanya pamoja nao, kumaanisha kwamba jumuiya za kaunti za Pwani kabla hawajaweza kuangalia malengo mengine, wanapaswa kuweza kuangalia malengo ya kiuchumi, kisha malengo ya kisiasa, na kuweza kuona ni vipi wanaweza kufanya mambo ya kimsingi na kuweza kuangalia hali ya pwani ambayo kwamba ni tofauti na maeneo mengine.
Ugatuzi. Aha. Ah.
Ukiweza kuangalia miungano kama ile katika maeneo ya Nyanza ni kwamba wanaendeleza uvuvi. Ukiweza kuangalia maeneo ya Mount Kenya ni kwamba miungano kama ile inaweza kusaidia kumsaidia mkulima wa kawaida kwa mambo ya kahawa na maziwa.
Kwa kawaida.
Sisi fuo, kivutio chetu kikubwa kinasahauliwa.
Kwa hivyo bado kuna shida.
Ninahisi kwamba kuna changamoto, wanahitaji kuweza kujitambua zaidi, tukiweza kuanza na leadership ya counties kuweza kujua ni vipenge gani, mambo gani matatu manne ya kuweza kufuatilizia, halafu haya maneno yaweze kuletwa katika counties ili kwamba ziweze kuwa na msingi wa kisheria wa kuweza kuhakikisha kwamba zinakuwa anchored katika sheria kuweza kufanikisha kwamba makubaliano yaliweza kuwa katika sheria ili kwamba iweze kupata bajeti na sasa iweze kuweza kutekelezwa.
Shitaka, kumekuwa na baadhi ya changamoto vile vile tukiangalia mabadiliko ya tabia nchi, na tuliweza kushuhudia katika hasa maeneo ya Kipini kule kaunti ya Tana River, maji ya bahari yamefurika, yamekutana na yale kutoka mto Tana, na kuna mwekezaji aliweza kupoteza hoteli yake baada ya maji hayo kuweza kuosha fuo bahari kiasi cha kwamba mali yake imeweza kuharibiwa. Je, kama wadau mnahisi kwamba tatizo hili pengine huenda ikakuwa tishio kwa sekta hii ya utalii?
Nitaanzia kwanza kujibu kitu moja ya jumuiya ya kaunti ya Pwani. Ni kweli kwa miaka 10 ambao wamekuwa hata hatukuwa tumewasikia, lakini recently wameanza kujitokeza na wanaanza kuangalia mambo ya the blue economy, wanaanza kuangalia mambo ya ufuo hapa, na ni vizuri kusema wameanza kuita watu kutoka tourism kuwasaidia on what is needed. Hata tumekuja na a round table Ya governors na tumekuja na round table meetings ya CECs wa tourism. So ili kwa sababu tourism is the core ya core, so going forward itakuwa vizuri. Now tukiangalia mambo ya Tana River, it is very sad. Lakini ukiangalia hata siku za before, ukiangalia Baringo, Lake Baringo Country Club ilioshwa kabisa na maji. Ukiangalia mimi nilikuwa nafanya kazi pale inaitwa Samburu na Serena na hoteli inaitwa Lassens. Kulikuwa na Samburu Serena na kulikuwa na Lassens, zote mbili zilioshwa. Now what ningependa kuona ni investors pamoja na NEMA wanakuja wanaangalia, wanafanya assessment of all the things that can happen ili people wawe protected. Kama hiyo hapo hapo Kipini, huyo jamaa amepoteza, na I can imagine kwa kichwa chake, yeah, he had never thought that that can happen.
Kila kitu.
Lakini kama kungekuwa NEMA ifanye proper impact assessment, hizi ni vitu zingekuwa zimeangaliwa, insurance imepangwa na watu wameambiwa what they can and what they cannot do. So I can only wish that going forward kila mtu lazima impact assessment ifanywe.
Sam, kuna wadau wengine muhimu hapa katika sekta hii ya utalii ambao ni wavuvi.
Naam.
Maslahi yao je, yako vipi? Yameweza kuangaziwa? Kwa sababu mvuvi yuelekea baharini ndio mgeni ama mteja apate shibe.
Naam. Naam.
Mambo yao yako vipi?
Mambo yao nafikiri yako sawa kwa sababu hatuja kuwa na shortage ya rasilimali ya bahari. Kuna mikakati mingi ambayo inaendelea kupitia vitengo tofauti tofauti, ila tu kwamba masuala yao mengi yanaweza kuendeshwa kupitia Wizara ya Fisheries na sio tourism. Sisi upande wetu ni kuhakikisha kwamba rasilimali ile inapatikana, na sisi tunasema hoteli ni kama supermarket. Tunamwangalia mvuvi, tunamwangalia mkulima wa mchicha, tunamwangalia mkulima wa mboga, sababu huwa hatukuzi chochote katika hizi hoteli. Hakuna kuku hapa. Ni kwamba tunaleta kila kitu kutoka kwa mchango wa kila moja. Na inapokuja tunafurahia, ila tu labda jambo ambalo tunaweza kufanya zaidi ni kupitia serikali za kaunti na kuweza kuona ni vipi tunaweza kuwa na promotions. Ukianza Forodhani hapa na Zanzibar, soko la samaki limeweza kufanywa kivutio kikubwa zaidi na ni kizuri. Labda mikakati kama ile ikiweza kupatiwa kwa wadau wa fisheries hapa na kuweza kuona ni vipi huyu mkulima na mvuvi wa samaki anaweza kusaidiwa. Lakini la muhimu sana pia vile vile kuweza kuangazia masuala ambayo wako nayo kuhusiana na landing sites, kuweza kufanya iwe rahisi kwao kuweza kwenda baharini, kuweza kufanya biashara yao, kupatiwa reserve, fridges na nini, itakuwa rahisi kuweza kuboresha taaluma ile.
Baharini, Itaweza kusaidia. Na tukimalizia, pengine nikupe nafasi tu, tuna karibu ni msimu wa Pasaka, na kama wadau hasa muona hali ya utalii iko vipi, mwatarajia nini
Naam. Tumefurahishwa na mambo mawili. Tulikuwa na wasiwasi sana kufuatia taharuki ambayo imekuwa kwa sababu ya vurugu, kwamba imeweza kusitishwa, joto la siasa limeenda kutua. Matazamio yetu ni kwamba kuanzia wiki hii tutaweza kupata wageni. Kumekuwa na karibu 60% ya wageni ambao wamekuwa wameconfirm. Na ni kwa sababu mbili. Wengi labda walitarajia vurugu itaweza kuendelea, kwa hivyo mahoteli huwa yanakuwa kwa kawaida mahali pa utulivu, kwa hivyo wengi walikuwa wamefanya mipango kama ile. Changamoto tu ambayo tumekuwa nayo ni kwamba gharama ya maisha inapoendelea kuongezeka, ni kwamba disposable income inakuwa kidogo, na jambo hilo limeweza kuathiri sana wageni wengi wa ndani ambao labda tungeweza kupata.
wale wa humu nchini?
Ingawa kuna hoteli ambazo zina specialize kwa wageni wa nje, vile vile idadi ile inaendelea kuongezeka kwa sababu vurugu ambayo imeripotiwa ni jambo ambalo limeenea sana kwenye mtandao, limeweza kuwa limeanza kuleta donda sugu katika masuala yetu ya kitalii. Lakini kwa ujumla ni kwamba wageni wa nje, vurugu iko nyingi sana katika maeneo mengi. Ni kwamba haya yamekuwa masuala ya kawaida. Natazamia kwamba Mkenya yote ambaye hajafanya uamuzi wa kuweza kusafiri nakaribishwa katika siku zijazo hii. Kuna mapendezi mengi na vivutio vingi, njoo tuweze kufurahia kilele hiki cha utalii.
Asante, asante. Ishtaka, tukunjie jamvi sasa. Hali iko vipi?
Well, hoteli zile kubwa zile kawaida by February huwa zimejaa wakati wa Easter, zilikuwa kwa 65 60%. Lakini sasa tunaomba that, na wengi wao kwanza walikuwa wamesema wanakuja, walikuwa watoke Monday, walikuwa wanasema wacha tu reduce one day tukae mpaka Sunday kwa sababu vurugu huwa Jumatatu. Lakini sasa vile kumekuwa na calm, tuwaomba sasa hizo booking zile zilikuwa zije zianze kuja. Kitu moja ya wavuvi, Sama alisema Wavuvi hawana landing sites. Nasema alikuwa anasema refrigeration na nini wasaidiwe. Kulikuwa kwa zamani, na nataka kusema asante sana kwa Kenya Marine Authority na hizo bodies zile, tulikuwa napata tabu sana na large ships wakija hapa wakitroll, eh? Wanashika zile samaki hata ndogo. Sasa ilikuwa ina affect kipato ya wavuvi, na hiyo ime stop, serikali imesaidia.
Mapato, aha.
Na sasa wavuvi are bound to get a bit more, lakini bado tuko mbali sana. Tunatakiwa kuwasaidia, tunatakiwa kupata landing sites, tunatakiwa kupatia through hii jumuiya ya kaunti ya Pwani, which I know wanafanya through Blue Economy, wanatakiwa kupatia hata better boats na better teachings. Wajua wavuvi hapa wakitaka kwenda training hapa kwa bahari, Bahari College, Bandari College, wanaambiwa walipe pesa mingi sana, yet wamekuwa wavuvi for a long time.
Tukimalizia,
Sasa wapatiwe tu haraka training zao specific through TVET, waendelee mbele.
Asante sana mtazamaji, ni hayo tu kutoka hapa Mombasa. Huyu alikuwa ni Victor Shitaka ambaye ni mwenyekiti katika chama cha KCTA. Kwanza pongezi kwa kuteuliwa kama mwanachama katika bodi ya KTB kama sijakosea, pongezi sana.
Asante.
Naye Sam Ikoya ambaye ni afisa mtendaji pale KAHC. Ni hayo tu Mwitiriri kutoka Mombasa. Wageni wangu wamekuwa na hisia tofauti kuhusu zile changamoto ambazo za kumba sekta hii ya utalii, hasa kufuatia maandamano ambayo taifa imeweza kushuhudia katika wiki zilizopita. Mtazamaji, kufikia sasa, adios kutoka Mombasa.
Asante sana Kevin Mutai kutoka kwenye kaunti ya Mombasa, mkiwa na Fatma Bugu na wageni wote ambao mlikuwa mmeita kuzungumzia masuala muhimu sana ya nchi, athari ambazo zinatokana na maandamano ambayo yalikuwa yameandaliwa na timu ya Azimio, lakini yanaonekana yamekamilika. Lakini yamekamilika kweli? Nurdin Haji, Nurdin Khagai. Unajua hapa studio tulikuwa tumezungumza sana kuhusu Nurdin Haji, yule ni mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma, lakini naye Nurdin Khagai ambaye ni wakili na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa, tumezungumza ya utalii, sasa tuzungumze ya siasa. Kuna uwezekano wa maandamano kuendelea siku ya Jumatatu?
Pale ambapo akitoa hotuba yake alisema ya kwamba kuna yale masharti ambayo wanazo. Masharti zile zikitimizwa basi maandamano yatakuwa yameisha. Lakini baada ya wiki moja kama masharti yale hayatakuwa yametimizwa, ama yale mazungumzo ambayo watakuwa nayo wiki hii yatakuwa mazungumzo ambayo hayana maana kwao, watarejea maandamano. Lakini tungeomba waweze kuelewana masharti yao, kwa sababu tumeona ndugu yangu ule DPP, tumeona zile mashtaka za ameondolea.
Ashawaondolea.
Yeye ilikuwa sharti, ilikuwa sharti hiyo. Na nasikia leo pia atakuwa pale hospitalini Kenyatta akiangalia wale ambao waliumia katika maandamano. Sasa tungependa kuona waongee, sababu unajua pia mambo yanaharibika, watoto wanataka kusoma, biashara zinaumia. Sasa hata jana na CBD imeonekana tofauti kidogo, ijazoea watu hivyo kwa wiki mbili. Ingekuwa vizuri kama wataelewana na kuelewana kwao iwe kuelewana kwa minajili ya wananchi ama kwa manufaa ya mwananchi. Lakini tunajua lazima kuna siasa, kuna zile wanaita interest ambazo wangetaka kuangalia.
Kuna wale wanasema kwamba swala kubwa ambalo Raila Odinga aliingia maandamano nalo ni swala la uchumi wa taifa. Maisha ya Mkenya yamekuwa ghali sana, bei ya vyakula, mfumuko wa bei. Lakini swala hilo halikutiliwa maanani wakati walikuwa wanazungumza siku ya Jumapili.
Ndio, lakini alisema katika mazungumzo ambayo watakuwa nayo wataongelelea mambo ya uchumi, na kwa sababu unajua kuna vile ambavyo amekuwa akisema lazima zile subsidy zirudi. Sasa tujue kama zitarudi, zisiporudi inamaanisha utarudi barabarani, ama kama itakuwa mambo ya IEBC itakuwa yamerekebishwa, basi maandamano yataisha. Sababu unajua hatujui nini hasa kinaweza fanya maandamano yarudi. Tuseme kama ni mambo na IEBC, kama rais na wale ambao wako uongozini wataweza kukubaliana nao na kuunda IEBC tofauti na vile ambavyo ile kamati imekuwa inafanya. Sasa labda kwao hiyo itakuwa sababu, ama labda pia uchumi, hatujui, tunangoja kuona. Wiki ni refu na tunaomba waweze kusikizana, lakini kile ambacho tunasisitiza ni kwamba iwe mazungumzo yao, ingawaje tunajua kuna zile wanaita interest zao za kibinafsi, iwe kwa kiasi kikubwa, iwe kwa kusaidia maisha ya mwananchi, sababu bila hiyo itakuwa ni basi wananchi mnatumiwa katika kutupa mawe, lakini pale ambapo mazungumzo yanaongea mnaambiwa ngojeni nje, wacha tuongee kwanza.
Kuna hili swala la IEBC ambalo limerejeshwa kwenye bunge la kitaifa.
Ndio.
Hata hivyo, swala la IEBC si kubwa sana, sababu Tulimwona Raila Odinga akiwa kwenye serikali ya Jubilee wakiwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa miaka 4 hivi, lakini hakukuwa swala la IEBC kuzungumziwa. Wafula Chebukati alikuwa mwenyekiti wa IEBC miaka hiyo 4, amefanya kazi hadi dakika ya mwisho. Kutakuwa na mabadiliko ambayo yatamfanya Raila Odinga kutosheka, seme sawa, kile kikosi ambacho tumekiweka tuko sawa nacho.
Sasa unajua pale katika mazungumzo, kwa sababu tunapanga siasa ya mwaka 2027. Hiyo ni ukweli ambao Wakenya wanafaa wajue. Sababu ukiangalia ndio maana kuna hii hali ya hati hati. Sababu ujue haitakuwa mara ya kwanza kuona kamati kama hii. Sababu pale nyuma ambapo Isaac Hassan alitolewa ndio kina Chebukati wakakuja, kulikuwa na mazungumzo haya. Sasa pale katika mazungumzo usipokuwa na watu wale wanaitwa wanajeshi wako umewatuma ambao washindwe kufanya ile negotiation vizuri, utaambulia patupu. Miaka ikienda, mwaka wa kura kufika utashindwa. Sababu ni ile tuseme kila mtu anajaribu kukinga kura yake kwenda mbele. Lakini tunasema ingawaje pia swala nyeti sana kwa wanasiasa ni IEBC, kwa sababu unajua hao ndio wenye kupiga siasa na hao ndio wenye kutafuta kura. Pia wazingatie sana zaidi maisha ya Mkenya, kwa sababu Mkenya maisha ni imekuwa magumu. Masomo, kuna wale ambao wameshindwa kulipa karo, kuna wale kununua chakula imekuwa tabu sana. Sasa kama pia watazingatia kwa kiasi kikubwa hapo, ndio wataweza kusaidia Kenya. Lakini kama ni IEBC, sawa, wataingia waweze kuelewana, unachukua watu wangapi katika IEBC, mnachukua wangapi, alafu tuende. Baada ya hapo ukiangua kura tena utarudi tena, tuanze kuandamana tena. Sasa lazima tafute suluhu ambayo itaweza kutatua hizi shida zote ambazo tunazo kwenda mbele.
Pale bungeni sasa, sababu kila kitu sasa macho yote yataelekezwa kule bungeni, lakini tunajua kwamba bungeni ni nambari.
Ndio.
Una namba zipi kwenye bunge za kupiga kura mwishowe?
Ndio.
Tunajua kwamba Kenya Kwanza wana watu wengi kule bungeni.
Ndio.
Unaona iwapo Azimio watashindwa watarejea kwenye maandamano?
Wakihisi ya kwamba wamepigwa chenga kile vile kwa mpira, basi tutakuwa na machozi Monday na machozi Thursday tena. Wakihisi ya kwamba watakuwa wamepigwa chenga, sababu unajua hii yote ni karata. Na kuna yule ambaye kwa karata, kuna yule ambaye lazima atashinda na kuna atashindwa. Hakuna ile wakati tutapata ni nyote mnashinda. Sasa ndio watafanya mazungumzo yao. Hatujui watajadiliana nini, lakini tutapata ile resolution ambayo watatoa. Pale ambapo tutaona kuna yule ambaye anahisi amechengwa, basi tutarudi machozi Monday basi.
Watalii msiwe na wasiwasi, tunaomba kwamba kutakuwa na maandamano vile ambavyo Kevin Mutai wakiwa na washikadau kule Mombasa wamesema. Mahojiano ambayo tulikuwa nayo hapa kwenye studio na kule kwenye studio zetu za Mombasa na Kevin Mutai, Fatma Bugu, Leila Mohamed yuko kule Rwanda, amezunguka kweli kweli. Na hapa kwenye studio nilikuwa naye Nurdin Kagai ambaye ni wakili na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa. Mimi naondoka, lakini kwa dakika chache, dakika 2 nitakuwa nikirejea kukuletea taarifa za NTV Adhuhuri. Usiende mbali.